A very good morning, a very good morning mtazamaji wa Mizpah TV na karibu sana kwenye kipindi ukipendacho cha Nuru ya Asubuhi, ikiwa ni awamu ya The Current Affairs, ukipenda sana uchambuzi wa magazeti. Na leo nakukaribisha sana nikitumai ya kwamba umekuwa na weekend njema. Sisi tunazo sababu zote za kumshukuru Mungu, ametuarahusha buheri wa afya na tayari kukuhudumia wewe mtazamaji. Kwenye studio tuko na Kimotho. Good morning, sir.
Good morning.
Yes.
Yeah, kabisa kabisa.
Uko salama? Tunazidi kuombea taifa la kule Tanzania, ndugu zetu kule Tanzania, mambo yamechemka.
Yes.
Yes.
Tazidi kuwaweka kwa maombi kwa sababu unajua haya maswala ambayo yanaendelea kule si maswala mazuri.
Kabisa.
Yes.
Yes, nakukaribisha sana mtazamaji kuwa pale nyumbani, keti chini. Kuna wale ambao wanawasha runinga alafu wanarudi kwa bedroom wako, anaenda kusikiza sauti tu, inakubalika.
Yeah.
Tuandamane na wewe tukichambua magazeti, lakini kabla ya hapo kuna mambo ambayo sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu kutujalia, ya kwamba atupe kichwa kenye ubongo wa hekima, mdomo wenye maneno ya ufasaha na hata kifua chenye moyo wa ujasiri. Atujalie uweledi, ukwasi na hata umahiri wa lugha. Na kwako wewe mtazamaji, tunakuombea Mungu akusaidie kusafiri safari ya kujisaka na hata kujitafuta, na ili ujue asili yako, ugundue ya kwamba wewe ni wewe halisi, bali sio ganda la mua wa jana. Mwenyezi Mungu akushibishe na imani, akupe utajiri wa subira na hata akuondolee kiburi cha dunia. Tuandamane na wewe hadi tamati na ili uweze kumakinika. Tupate the verse of the day ambayo inatoka kutoka kwenye kitabu cha Isaia 41 chapter number 10. Isaia 41 chapter number 10. Na kabla hatujasoma Isaia, nikukumbushe ya kwamba our focus this week kwenye Nuru ya Asubuhi tuna focus na masuala ya, let me check it for you, ya kwamba tunaangalia haifungui simu yangu bana, hii tarakilishi yangu hii na
Ndio maswala ya digital.
hii masuala ya digital. Okay, haya, wacha tuone. But our focus this week ina focus na mambo ya courage and strength at all time.
Okay.
Courage and strength at all time. And our today's verse comes from the book of Isaiah 41 chapter number 10. The Bible says, "Fear not, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you, I will help you, I will uphold you with my righteous right hand." Hey, hapa pana surety. Hapa pana vitu ambazo Mungu anatuahidi ya kwamba God is telling us that so do not fear.
Yeah.
You know na, God is telling us to let fear iondoke. Usikuwe na uoga. Yani anatupea assurance that his presence is with us.
Yeah.
His presence is with us. You know, wakati sometimes mimi husema na mimi hupenda kusema hivi. You see in the wilderness ama kwa jungle we have many animals. Natakaga wakati ninajua the presence of God iko na mimi, mimi hujiangalia kwa msitu kuna wanyama wengi, porini kuna wanyama wengi, kuko na hyena. Hiyo usikika inaambiagwa hiyo ndio the animal with the strongest jaw. Kuna tiger the tallest, inaweza kuona mbali. Kuna cheetah the fastest. Kuna sijui nini, kuna hare the clever. Hizo zote ziko, but kuna the lion ambayo ndio the king of jungle. I look like, mimi ukaa kama lion kuwa na hiyo shingo ndefu, but at the end of the day mimi ndio the king of the jungle. So kuna huyo cheetah ambayo ni the fastest, kimbia, but mimi kuja kwangu nitakurarua. And that is why unasikia, haujaisikia ati hata Mungu mwenyewe akijiita the hyena of Judah ama the giraffe of Judah, ye hujiita the lion, the lion of Judah.
The lion.
Because hata yeye akiumba lion alijua hivyo. That is the feeling we should be having, because God presence is assurance ati iko na sisi. For I am your God. Anatuambia I am your God. Mimi ndio Mungu wako. Why should you fear? I am your God. It doesn't matter what you are going through. Wewe juaga God amekupea all those assurance. So we should not fear. Hii verse inatupea comfort wakati uko kwa ma stress, inakucomfort, inakuambia you should not fear.
Fear.
I am here with you. It doesn't matter what, anakusoothe. Haijalishi unapitia yapi, I am here with you. Niko hapa, don't worry.
Yeah.
Hiyo shida yenye imekuja, it is coming to strengthen you. Ndio penye nakupeleka ukuwe na nguvu fulani. Ama hiyo shida yenye nimekupea ni because ninakukataza marafiki wengine na haujui. So nimekuletea hiyo shida ndio ujue the kind of friends you have.
Yeah.
Ndio nimekuletea hiyo shida. Sio shida zote mbaya, zingine zinakujaga ndio zikuchanue mahali fulani.
Yes.
Don't fear, Mungu ako na sisi. That's the verse of the day. We give God all the glory and honor. Twende sasa kwenye uchambuzi wa magazeti, na mimi niko na gazeti la The Daily Nation.
Niko na gazeti la Standard.
Na ni vizuri kukumbusha mtazamaji ya kwamba gazeti ama uchambuzi wa magazeti imeletwa kwako na Mirugi Kariuki Co Advocate. Hawa ni Mirugi Kariuki Co Advocate. Hawa ni wanasheria ambao wako pale na wako based in Nakuru, lakini wanafanya kazi yao kila mahali.
Yeah.
Na nimeletwa kuna jamaa anaitwa Lawrence Karanja ambaye ni ndio head of that department ama head of that institution.
Yeah.
Yeye ndiye alisema ni bora tusome hizi magazeti na tueleze kuhusu Mirugi Kariuki Co Advocate. Karanja anawania kiti cha senator katika jimbo la Nakuru na tunamtakia all the best.
Yes.
Alikuwa number 2 last time na this time tunamtakia all the best.
Yeah.
Thank you. Oburu, it's not DP or nothing. Huyo ni Oburu. Hiyo ndio headline ya The Daily Nation.
Yeah.
Ati anasema ati bombshell, ODM interim leader Oburu Oginga has drawn a bold red line in Kenya post Raila's Odinga politics, declaring that the party will not settle for anything less than the deputy president's seat in 2027. For both President William Ruto and the united opposition, this proposition comes with some tough and consequences, political arithmetic. Hiyo story iko page 4 and 5, but Oburu aliweza kuexplain sana na akaweza kusema ya kwamba kuna tofauti ya bold, hii inaitwa nini hiyo bold government, hiyo ya kukua pamoja na chama cha ODM, pana tofauti.
Yeah.
Na anasema ya kwamba hata either wakue kwa serikali ama wakue wanaunda serikali. So I think hiyo inaonyesha ya kwamba ODM it's either walete candidate wao aende akaform serikali ama not less than the deputy president.
Yeah.
Ati kama tuseme for example pakuje Kenya sasa wakisimamisha president, either hawa wawe wamesimamisha wao ama waende wakafanya hiyo coalition na wapewe deputy president.
Yeah.
Hapo ndipo tunaona ni kama wameteremsha kidogo nini zao, which is okay.
Yeah. Yeah.
Sometimes it's good kuangalia. Unaona hii kwetu tunatoa president, tunaweza pata nafasi ya kutoa president ama wakuwe kwa hiyo serikali yenye itakuwa.
Yeah. Yeah.
That is 2027. For now wako kwa government, lakini pale pengine either wanaunda serikali ama wako ndani ya hiyo serikali.
Yeah.
Hivyo ndiyo anajaribu kuambia watu. Yes.
And hata akifanya haya mambo yote bado hajamaliza, bado yani haja heal because he's still mourning the death of his brother.
His brother, yes.
Hata wakati alikuwa anaongelea haya mambo kwa interview, bado alikuwa anajaribu, trying to express himself, na bado at the same time akijaribu, kwa sababu maswala haya yote yule ambaye alikuwa nayo alienda, because unajua sasa that is the late, that is a former prime minister, yani alikuwa na so many key decision making Because you remember hata kuna mkutano ulikuwa nayo wa ODM na akasema ya kwamba bado wako kwa broad based government, but at the same time akasema ya kwamba 2027 lazima chama chao kitafeel, kitakuwa na presidential candidate.
Yes.
Na at the same time bado haku criticize wale ambao ni wa chama cha ODM ambao hawaungi, that is the broad based government. Because arudi akasema, lakini mkumbuke ya kwamba that is the secretary general wa chama anaongea on behalf of the party.
The party, yeah.
So ukiangalia nao aliacha that is hizo statement tu aliziacha zikiwa pale, kwa sababu ukienda na njia hii bado alisema, ukienda na njia hii bado unaona ya kwamba alisema. That's unaona that is now Oburu Odinga akijaribu now just try now to explain, eh? Na pia at the same time bado pia nao wanajipanga because definitely kuna changes ambazo zilifanyika pale. Tunaona that is so nao pia wameanza kutafutwa na wale watu wengine politically, because unajua pia chama chao kiko na uvumi upande sehemu, kwa ule sehemu wa in the other part of our nation. So ukiangalia pia nao pia wanajaribu kujipanga panga. That's why now they are trying now to weigh the situation, to weigh the issues, and that's why they cannot even be able to define ni formation gani na ni akina nani ambao wataungana na wao. That's why hawasemi, because kama wangekuwa wanasema already ingekuwa imejulikana. So hata wao pia hatujui kama hiyo wakati wakifika, kama wataona kama ni upande wa serikali utakuwa unavumi sana, pengine wataingia kule. Kama ni upande huu mwingine wa opposition utakuwa unavumi sana, pengine wataingia upande ule mwingine. But what they are saying is that their plan is to be in the next formation of government, despite of any position, not less than the DP ambayo that is wamesema.
Yes.
Na kumbuke pia bado kuna by elections ambazo zinaendelea pale. So kuna mambo mengi sana ambayo yatakuwa yanaendelea in between now and 2027. Kuna mambo ambayo tutakuwa tukiyaona. Yes.
Yes. Aha, haya, wacha tuone basi, hao ndio wanasiasa yetu ni kutazama. Chadema rejects poll results as Ruto silence on vote questioned. Unajua President William Ruto ndio mwenyekiti, na hata tukiona hii uchaguzi wa kule Tanzania kuna maswali ambayo yameibuka. Chama cha Demokrasia na Maendeleo, that is Chadema, terms the results announced by Tanzania's Independent National Electoral Commission completely fabricated as Kenya opposition politician questions the silence of the President William Ruto, who is the chairman of the East Africa Community.
Yeah.
Wanasema ya kwamba Rais William Ruto amenyamaza, na huku wanasema uchaguzi ule haukuwa uchaguzi ambao una haki, haukuwa wa haki, na sasa wanarusha kidole cha lawama kwa Mheshimiwa Rais William Ruto ambaye ni mwenyekiti wa mataifa, wa Muungano wa Mataifa.
Yeah. Muungano. Yeah.
So kuna maswali ambao wanajaribu kuuliza, wanasema mbona amenyamaza, hajasema kitu chochote kuhusu ule uchaguzi.
Yeah. Yeah.
Yes.
Unajua lazima wa that is wamsukume kidogo ili aweze kupeana statement, because now he's the head. So means that he chairs kwa hizo mikutano ambazo the other East African president wanakuwa wako pale.
Yes.
Na ukiangalia kuna masuala fulani ambayo yanaendelea kule Tanzania, because ukiangalia that is kama unajua kuna ile lockdown ambayo ilitangazwa pale.
Yeah.
Pia at the same time tunaona ya kwamba pia kuna live stream ambazo ziko pale, internet ilikuwa shut down, pia curfew, mambo mengine ambayo yalikuwa pale na nini, unajua tunafaa tujivunie sana kwa sababu the new constitution imetusaidia sana, because unajua power, every nini, power ni mzuri, na power unaweza it doesn't matter mtu yule nani ako pale, because sometimes power ikikuwa misused inakuwa mbaya sana, because ukiingia pale uanze kuenjoy all those things ambazo ziko pale.
Yes. Kabisa.
And that's unaona hata some of the politicians, mtu akienda kufanyia re-election akose, inakuwa na kitu fulani pale, because power inakuwa na utamu yake pale. Even to some of the impeached that is leaders, unakuta kuna kitu fulani ambacho bado wana feel kilifanya nini, kwa sababu kuna ile utamu wa ile power ambayo iko pale.
So unakuta ya kwamba constitution inapatiaga that ile guideline so that ikuwe huyo mtu ni mbaya ama ni mzuri, kuna vile ambavyo ina guide huyo mtu, because saa zingine mtu anaweza kuwa ni mzuri sana, lakini akiingia pale akianza kuonja hiyo utamu wa power, unaona ana change.
Yeah. Yes.
So ukiangalia sasa kama the constitution nao ya Tanzania inapatia that is a leeway president kufanya mambo haya yote ambayo that is kufanya shutdown yale mambo mengine ambayo yako pale. Na pia tuliona wale pia ambao walikuwa wanatangaza, walisema ya kwamba hakuna koti ya Tanzania inaweza pinga haya that is the electoral process yote ambayo that is iliweza kukamilika pale. Si kama kwetu unajua sasa ukumbuke what happened, that is for the first time that is the election ya Kenya iliambiwa tuweze kurudia kwa sababu ya masuala fulani ambayo yalikuwa pale na tukarudi uchaguzi. So na tumekuwa tukiona that is even the presidential results zimekuwa zikienda pale kotini na zinaweza kuzungumziwa. So hiyo it is a very way of nini, that is a democracy to our nation, na ni kitu ambacho tunafaa sisi tujivunie, kwa sababu the other neighboring nation bado wanatumia that is ile the old system way ambayo unaona inakuwa associated na the issue now of dictatorship. That una kuna some of these challenges ambazo zinaendelea pale.
Yeah.
So that's why unaona now those leaders wanataka kusikia mtazamo that is now our chairman, that is now our president, ili aweza kuongelea, kwa sababu kuna masuala ya human rights ambayo that is yanasemekana yanakuwa violated hapa. Na pia at the same time ukiangalia bado wananchi kule walijitokeza, because ukiangalia wale wapinzani ama yule mpinzani mkuu bado wako detained, na ukiangalia ndio ime raise a lot of these issues ambazo zimekuwa pale. So watu wamejitokeza, a lot of youth wamejitokeza, that is now to the streets. Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea pale, kwa sababu unajua sasa kama hakuna media ambayo inatoa an information, inakuwa ngumu even kuweza kucertify some of this information ambazo tunaziona pale. But all in all is that we need to continue praying for them, because what is happening is not something that is easy, because unaona kuna tension. Ukiona hiyo tension, unaona that is a biashara pale haitaweza kufanyika vizuri, kuna masuala ya masomo pale hayatafanyika vizuri, kuna mambo mengi sana ambayo that is yamefungwa, that is sasa after the nullification of this election. But it is high time that also the other leaders now to come out and also in support of what is happening, because unajua sasa Tanzania it is so close to us, na unaona sasa pia na sisi tunaelekea that the election pia ambayo tunaelekea pale. So it is always good now to also now for the other leader to support them, because pia hii effect ambayo inaendelea pale in one way or another bado hata sisi itatu affect. Yeah.
Kabisa. So pia kuna mambo mazuri hapa. 1 2 3 Kenya clean sweep at New York Marathon. Hey, hawa watu walishine. Kenyans Helen Obiri and Benson Kipruto celebrate after winning the women's and the men's elite races of the New York City Marathon yesterday in New York. The duo led a Kenyan clean sweep of podium places, bagging the bragging rights and millions of shillings in cash prize. Hawa watu wawili walikuwa number one, lakini ujue number 1 2 3 ilikuwa kuni yetu. Nilikuwa naona wakikimbia, unasikia that's Kenyan, then second that another Kenyan na another Kenyan. We are proud of this our athlete, and I love the way these people make our country proud.
Yeah.
They make us proud. And hapa kutukwagi na politics.
Hakuna.
Mkenya akishinda ni Mkenya ameshinda.
Ni Mkenya. Yes.
And we really acknowledge and applaud. Sasa mimi hapa ndio naletaga ukabila ambao ni positive, especially Kalenjin community. These people are talented na kukimbia. So we really, really love Kalenjins because they have always been making our country proud.
Yeah.
Although kuna wengine pia, sijasema ni Kalenjins peke yake, but majority wanakuwaga wametoka hiyo region.
Yeah.
That is what I want to celebrate, that ethnicity group ama extraction iko na hiyo talanta.
Yeah.
Tukikuja kwingine tupate wengine wako na talanta gani?
Yeah.
Kama ni kuchonga michonge, unajua ile kuchonga sanamu zile, Wakamba Wako fiti sana na tuwa celebrate because of that, na hata waende ulimwenguni kufanya hivyo.
Yeah. Kabisa.
Kama ni mambo ya biashara, hii wachia Wasapere. Wakikuyu nao na biashara iko mingi zaidi.
Yeah. Yes.
Sasa penye inakuwa shida ni kwa uongozi. Kwani Mungu hakupea jamii moja uongozi na tu celebrate ya kwamba wamepewa uongozi? Hii uongozi ndio inang'ang'aniwa kwa kila mahali na inaleta siasa mingi sana. If a Kikuyu goes to Eldoret na akuwe kiongozi mzuri, mbona asipewe vote?
Yeah.
That is where we go wrong.
Yeah.
Tunachagua mtu wetu kwenda kufanya kazi yenye haimfai. Tunawacha mtu mwenye mnasema sio wenyu anaenda kufanya kazi mbaya. Let me tell you, ukisuffer unasuffer because of mtu wetu, na ni mtu mwenye hata hajafika kwenyu. Very sad. Very sad. Very congratulations wa Kenya kwa kwenda kutushindia na kusiwekwe siasa kwa mbio.
Yeah. They have done us. Yeah.
Mbio ni wanajishindia. Hii maneno ya kuleta siasa hapo tutaki.
Yeah. So they have done us proud. We want to say congratulations to them.
Yes.
So in other news is that kuna ile that is a mudslide ambayo imekuwa ikiendelea pale, that is Elgeyo Marakwet. Na nikiangalia hapo gazeti la Standard linasema 200 numbers of family displaced in that is three wards after mudslide and rock fells buried 10, that is a tens of people. A search and rescue mission entered day 2 yesterday. So ukiangalia that is kulingana na hata hadi zile picha ambazo tunaona hapa kwa gazeti la Standard, the mudslide was it was something ambayo ni mbaya sana, na ukiangalia haya maneno ambayo yamekuwa pale is that unajua kuna ile kusudio ya mambo fulani, unakuta saa zingine kuna ile that is inafanyika kidogo, mnaambiwa, mnaona hivyo.
Yeah.
Unajua saa zingine kuna some challenges ambazo zinakumbana na haya maneno, because hata kama kuna caution ambayo mmeambia watu waondoke ama wafanye, hamjawapea alternative ya mahali pa kwenda. Ukiangalia now to some of the economic status ya watu ambayo iko pale, inakuwa na challenges mingi ambazo tunapatana nazo pale, because pia kuna wakati pia tuko tumeona kuna other parts of our nation the same thing ambayo ilikuwa imefanyika pale. So it is a sad thing that happened, that is in kule, that is Elgeyo Marakwet, na tuliona that is the government ikiwa in place wakiweza that is kusaidia in the rescue mission, na wakasema pia bado wataweza kuweza kusaidia the locals ili waweze kuresettle kwa sababu ya masuala ambayo yalikuwa pale. So unajua sasa hii ni mambo nao na the nature na vile unakuta pengine sisi wenyewe saa zingine ndio tuna corrupt the way of nature. That's unaona saa zingine kuna mambo masuala fulani ambayo yanatokana na mambo kama haya, but we are really praying that a conclusive solution is going to be found, because unakuta ya kwamba these areas wale ambao wako pale unakuta wako pia na because pia kulikuwa kuna shule hata pia ambayo iko pale, shule ambayo pia ukiangalia ni ya government, na pia kuna wale wale wataalamu wanafaa wakuwa wakiangalia masuala kama haya, because it also concerns the issue to do with safety na mambo mengine ambayo yako pale. So it's also high time that also we need now to address such issues kulingana na masuala kama haya ambayo yanafanyika, because a mudslide ukilingana na vile weather inafanyika bado unaona kutakuwa na changes, na kuna some other part of our nation bado kunakuwa na these issues ambazo zinakuwa pale. So we are really saying sorry to the family, and we also thank those people that are in charge kwa kujitokeza pale na kuweza kuwasaidia kwa yale masuala ambayo yameweza kuwakumba pale. Yeah.
Yes, and we continue praying for our nation wakati mvua inakuja isije ya mafuriko. And it is sad, when a family loses all their properties, no matter how little they were, that is what belonged to them.
Yeah. To them, yes.
So we also say thank you for the niliona the nini naitagwa nani minister nani ni Kipchumba Murkomen,
Yeah, in interior.
Interior Mini Cabinet Secretary, alikuwa kule na chopa kuendelea kujaribu kuokoa.
Yeah.
And we pray that our country will reach this point. I know that's calamity, hiyo ni mother nature, but we pray that we can be doing these things in advance.
Yeah, yeah.
Tunafanya hizi vitu in advance. Nao raia mnapoambiwa ya kwamba mahali sehemu fulani haikai vizuri, Tukimbilie maisha yetu, wacha tuheshimu, kwa sababu kuna wale raia pia vichwa ngumu, wanakatazwa kitu lakini hawasikii.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Yes.
Okay.
Naona kule ukurasa wa nyuma ninaona hawa Wakenya wa 1 2 3 wenye tunasherehekea wako hapa.
Mm. Mm.
Helen Obinga celebrates with the national flag alongside kuna huyu anaitwa Sharon Lokedi na that place ambaye ilichukuliwa na Sheila Chepkurui, na pia tunaona kuna Benson Kipruto na pia tunaona second place ilichukuliwa na Alexander Mutiso, yes, na watatu Albert Korir.
Mm. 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 Mm.
Naona mpaka Wakamba wameamuka. Mutiso, that was good. We celebrate them
Yeah, tunataka hizi talanta ziweze kuchipuka. That is from so many places.
kabisa.
So in other news nikiangalia hapa, that is energy and petroleum, that is CSOPO ndani. That is kuna information anahimiza hapa, vandalism of power facilities hurts growth. That is according now to the CS. Yeye anasema ya kwamba kuna ile vandalism ambayo imekuwa ikiendelea pale ya mambo ya stima. Unajua kuna wakati pia hii mambo ilikuwa imechipukaga sana some years. Unakuta watu wanaenda wana disturb transformer pale, mambo yale mengine kunakuwa na blackout. Unakuta the same blackout ina affect hadi mahospitali, ina affect hadi other institution ambazo ziko pale. Ilikuwa ni kitu ambacho kiliweza kupigiwa campaign sana, that is, na tukaona that is hiyo vandalism ikiweza that is kupungua. So that is pia nikiangalia hapa anasema illegal activities on the electricity network not only compromise the quality of energy supply but also jeopardize that is the country's economic growth, that is a growth. The government is committed to ensure every region is that is a gets power. That is now according now to the CS. And unakumbuka nayo kuna ile that is kuna ile program ambayo imekuwa ikiendelea ya kuweza kufikisha that is electricity hadi kule mashinani, so bado wanaendelea nayo. Na anasema ya kwamba that is 1.8 billion imekuwa allocated in the last financial year kwa sababu ya rural electrification program ambayo imekuwa ikiendelea, that is sehemu kadhaa, na pia hapa nikiona akiangazia mambo ya sehemu ya Bungoma County. So unajua kuna kitambo wakati stima ilikuwa, ukiona mtu ako na stima, hey, unakuwa huyo anakuwa ni kama ni yeye.
Huyo ni Okonkwo, huyo ni Sonko, Sonkola. Yes.
But right now tunashukuru because at least over 70% of the area coverage watu wako na electricity. That's why now the CS anasema ya kwamba hiyo mambo ya vandalism iweze kukoma na illegal that is activity zikome kwa sababu ya kuavoid mambo ambayo sio mazuri. Yeah.
Yes. Thank you very much. I think tutafikisha hapo unless you have something to say.
So yangu tu ni kushukuru watazamaji kwa vile wamekuwa pamoja na sisi na kuwatakia siku njema yenye baraka. Thank you so much.
Yes, kabla sijakupea hadithi fupi, kuna kitu Kimotho ambacho kimekuwa kikinisumbua. Kuna binti mmoja ambaye ni jirani yangu. Alikuja akataperiwa 72,000. Wakafuliza, wakafanya kila kitu na simu yake, kwa sababu alikuja na ujanja ule wa ati nataka kununua sukari, kasema hii simu ni ya Fuliza, nisaidie yako, hivyo, na wakaweza kuwithdraw.
Yeah.
Sasa hapo sio hoja. Hoja ni kwamba huyu lady alienda akaripoti police station na mambo ikawa imetokea, na wale CID wanamwambia wanajua mahali ya watu wako, lakini now they demanding this lady atoe kitu ndio waende huko. Honestly, mtu ameibiwa 72,000, badala mumusaidie hata recover hii 72,000 na wapee kutoka kwa hizo.
Muongeage kabisa hapa. Yeah.
Somebody who is working hard, a young lady, ana amework hard kujiwekea ka stock.
Yeah, very bad.
I think that thing we are going to follow. Hiyo kitu tutafuata hadi yule lady apate justice.
Yeah.
We'll do what we can in our capacity.
Yes.
Anyway, kuna siku nimechemuka kidogo. Kuna siku nilipotea, nilichelewa kwa shule. Na wakati nilichelewa shuleni, mwalimu akaniuliza mbona nimechelewa. Nami nikamwambia hapana mwalimu, kuna mama alikuwa amepoteza shilingi yake 1,000. Oh, alipoteza shilingi 1,000? Yes, alikuwa amepoteza shilingi 1,000. Natumai bas ulimsaidia kutafuta. Hiyo ni mzuri sana kama ulimsaidia kutafuta.
Umechelewa ukimsaidia kutafuta. Nami nikajibu mwalimu, nikamwambia hapana, sikuchelewa, nikisaidia kutafuta mi ndio nilikuwa nimeikanyanga, so nilichelewa nikigojea aende nitoe mguu. Haya, mbuzi akichagua nyasi ni mgonjwa. Mbuzi akichagua nyasi ni mgonjwa. Kawaida mbuzi ni mnyama ambaye anapenda nyasi, lakini ukiona mbuzi anaanza kuchagua nyasi, ujue huyo mbuzi ako na matatizo ya. Ukiona mtu amezoea kufanya kama Kimotho na mimi tumezoea kukuja hapa kwenye studio kila asubuhi, ukiona kuna siku ambazo kuna mambo sikuji nini, jua kuna jambo. Mtu mwenye mazoea fulani asipofanya kitu, unajua kuna jambo.
Okay.
Na njia nzuri ya kuelezea unasema mbuzi akichagua nyasi ni mgonjwa. Asanti sana. So mtazamaji, kufikia hapo hatutaongeza la mitume wala la nabii, ila tukukoma. Niseme asanti kwa kuchagua runinga ya Mizpah. Iwapo tumekutendea ndivyo sivyo, tunaomba uturekebishe kwa njia ya heshima. Duniani hamna mtu asiyekuwa na dosari, lakini iwapo tumekufurahisha, ende ukawaambie wengine kutuhusu. Kutoka hapa studio, mimi na mwenzangu Kimotho tunakutakia utazamaji bora wa vipindi vilivyosalia, vile vile wiki isiyokuwa na bukta. Wasalan wa marahaba.